Chama
Cha watu. Nini? Cha watu.
Cha watu. Cha watu. Cha watu. Cha watu. Cha watu. Cha watu. Cha watu. Nadhani ndugu zangu nilokuwa mbele yenu mnanifahamu. Naitwa Fazil Mohamed Mganga alimaarufu kama Famonga. Nadhani hamna asionijua, si ndio jamani?
Ndio.
Mimi nilikuwa chama cha Bwana Kimji, si ndio jamani?
Ndio.
Na hata sasa hivi ukinikata damu yangu ni Kimji mtupu.
Sema baba, sema.
Ndio nasema. Lakini leo hii nimeona huyu ndio kiongozi wa kutuongoza sisi.
Makofi tafadhali.
Labda niwaambie kitu kimoja. Mimi jana, usiku wa jana, Bwana Kimji kaja nyumbani kwangu, kaja na noa limejaa hela wekundu wekundu watupu. Kaja kununua. Nikamwambia mimi sitaki hela. Mimi naangalia utu, siangalii hela. Hivi hela zitanizika?
Hapana.
Lakini nyinyi mimi mtanizika.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku wanasemaje? Nyumbani kumenoga, na ndio maana nimerudi nyumbani. Labda niwaibeni siri moja. Kusema ukweli, Bwana Kimji hakutekwa. Haki ya Mungu nawaambia. Wala mimi sikutekwa. Ila Bwana Kimji ndio alitengeneza njama. Aliwaleta vijibaba pale kimo cha mkorosho. Hey, vijibaba sita. Vijibaba wale walitubeba sisi wakatupeleka kwenye pole la nani la Kisarawe. Pole la Kisarawe, pole la Kisarawe mzee. Kisarawe pale mzee, pale pale.
Sema baba, sema.
Umeona bonde la Kisarawe. Tulivyofika pale kwenye pole la Kisarawe, Kimji kanifuata mimi mbele, kanipulizia spray ya kuzimia. Nimezimia mimi siku 4. Kwa Mungu nasema. Kimji sio mtu mzuri. Yule Kimji ni muuaji. Tena wakati nimezimia nikawa nasikia kwa mbali, mtoe kucha, mtoe kucha. Mkate miguu, mtoe meno, mtoe meno. Yaani kilichoniokoa kuna mmoja ndio alikuwa mstaarabu. Lakini hivi kuna haja gani ya kuendelea kumng'ang'ania mtu muuaji?
Hakuna.
Yule mgombea muuaji.
Muuaji.
Kwa hiyo mimi nilichoona nikasema kwamba hapa Kimji hafai. Jamani ndugu zangu, leo tunafunga kampeni. Kesho ndo siku ya uchaguzi. Naomba tukachinje Kimji tumpe nani? Kinana. Lakini hata hivyo sijije peke yangu. Kuna mtu nimetoka naye chama cha upinzani. Alikuwa bene bene na bwana nani? Bwana Kimji yule pale.
Karibu mheshimiwa, karibu sana.
Bwana Kilamba Ukwaju kama.
Karibu.
Wewe bwana, msogeza jinsi lako kidogo.
Pita bwana Kilamba Ukwaju.
Tulia. Tulia. Asante sana.
Karibu mheshimiwa.
Naam kiongozi.
Kuwa huru.
Karibu.
Kuwa huru, kuwa huru.
Magari ya size eti magari ya size. Habari ya size jamani.
Safi.
Kama alivyosema ndugu yangu huyu, mimi kilichonileta huku ni sera inayotekelezeka.
Kila sema, sema, sema. Kila sema, sema usiogope.
Lakini niwaambieni tu ukweli. Bwana Kimji ilipofikia jamani, vikao tunakwenda kuweka gesti.
Kila sema, sema, sema. Kila sema, sema usiogope.
Sasa kinachoniuma zaidi jamani, kutoka moyoni jamani, niwaambieni dada zangu mabinti, kuna kipande kimoja hicho cha baba jamani kimeshiba, muda wote kinanishika mimi kiuno.
Kilamba sema, sema, sema. Kilamba sema, sema usiogope.
Sasa mimi mpaka namwambia, kwani ndugu yangu mkono huoni mpaka unishike kiuno, mtoto wa mwanamke mwenzio jamani.
Tena hasa kuna yule kibaba mmoja alikuweka begani hapa mwenye midevu hapo anaenda naye chumbani bila ya mimi.
Ha, mimi nilikuwa tayari pale nashughulikiwa.
Umeona? Kwa hiyo yule sio mtu.
Kwa hiyo mimi niwaambieni tu, Bwana Kimji alikuwa anataka kunipiga kafara la guest. Kwa sababu ninaona kabisa Bwana Kimji alikuwa amepanga sasa mimi kunitoa kafara. Tena kafara yenyewe ilikuwa ni babu kubwa kwa sababu makafara ya guest Kwa hiyo jamani, sera inatekelezeka kwa Bwana Kinana.
makubwa sana. Yeah!
Tumeelewa. Kama tutamchagua Kimji jamani, wake zetu watashughulikiwa. Mimi nimeponea chupu chupu jamani. Spidi 120.
Tafadhali mheshimiwa, tafadhali. Taratibu, kuna vijana bado hawajafikisha umri wa miaka 10.
Kwa hiyo mimi niwaombe jamani, kula zote kwa Bwana Kinana. Siku ya kesho sio siku ya kufanya makosa. Mkifika pale mimi niwaombe picha ya Bwana Kinana hii, ya Bwana Kimji hii.
Ya bwana Kimji, chukueni kalamu, tobueni macho yake yote mawili, alafu tiki mpeni bwana Kinana. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu tumchague bwana Kinana, kwa sababu kwanza bwana Kinana ni handsome, si ndio jamani? Na hata hayo makoti anayabadili badili, lakini bwana Kimji ana koti hili akilivua hapa kikao chote kinavurugika.
Moja.
Ndugu zangu.
Chaote?
Hey!
Chaote?
Cha watu.
Cha watu? Cha watu? Nadhani mmemuelewa yule bwana. Lakini tukienda kusema ukweli hivi jamani, kiongozi gani tunaenda kumchagua? Kiongozi mwembamba. Hata akipita barabarani, likipita lori hivi, upepo tu unamrusha. Huyo ni kiongozi kweli?
Hapana.
Anatakiwa kiongozi mwenye afya zake. Hata ikipita treni hana kaza. Si ndio jamani?
Ndio.
Kinana oe. Oe oe. Niache kidogo. Kinana oe. Oe oe. Kinana oe. Oe oe. Kinana.
Unacheka kwa haya tena. Uso wa guzo.
Sio kama nacheka mume wangu. Sasa aibu ya nini sasa?
Ulikuwa wapi?
Hey, natoka zangu huko kwenye kikao cha kampeni. Upo mume wangu? Yaani mume wangu umeumbuka. Unajua umeumbuka? Yaani umeumbuka kabisa, umeumbuka, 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 umeumbuka kabisa. Haya, kuniongopea mimi kipindi kile kwamba wewe umetekwa, unaumwa, ninapokugusa natoki. Mara sijui na nini. Kumbe huna cha toki wewe wala huna cha mshipa.
Wewe umeyajuaje?
Huyo rafiki yako ambaye ni kinaga ubaga sijui Famonga sijui Samonga huko. Yaani kaenda kumwaga siri zako zote, mambo yako yote, wananchi wamepata habari zako zote na mipango yenu yote mliokuwa mnaipanga na mikakati yenu yote. Upo? Yaani wale mke wangu wanapiga kwa principal sana. Ndio principal. Kumbe mwenye principal ni wewe mwenyewe ndio mwenye principal. Ha! Sasa kwa taarifa yako nimetoka huko, habari zako zote wananchi, habari zako zote wanazo, mambo yako wewe na wewe Famonga wako, sijui madude dude yenu yote mnayofanya wanayo. Ninachokuambia bwana wewe, umeumbuka tena, umeumbuka vibaya mume wangu. Unajua kumbuka vibaya? Umeumbuka vibaya sana. Sasa si bora tu ungeniambia ukweli, mke wangu ni kweli lakini hivi na hivi. Kunificha maana yake nini? Kumbe hata kutekwa hujatekwa. Hujatekwa mume wangu, hujatekwa. Kunitia shughuli mtoto wa mwenzako roho juu juu, nikikaa mume wangu tena na mazana maneno ungeniacha eda mimi mwenyewe sijui nini. Te.
Ah, kawaida tu. Hii ni siasa. Ushanielewa vizuri? Siasa kama nilivyotoka kukwambia hapo mwanzo. Siasa ni mchezo mchafu. Siasa ni technique. Technique unapomuwini mpinzani wako ndo hapo hapo. Kweli, kiukweli kweli. Alichokisema Bwana Famonga ni kweli, si tulijiteka, lakini ni katika harakati za kumdhoofisha mpinzani na kambi yake nzima, ili washindwe kuaminika kwa watu, ili wachukiwe na watu, na wale watu badala yake wahamie upande huu. Sijui umenielewa vizuri? Haya ndo mambo ya siasa. Ni kama unavyoona timu za mpira uwanjani. Kila timu inakuwa inataka kupata goli, iibuke na ushindi mwisho wa siku. Je, unapataje goli? Kwa hiyo zile mbinu zinazotumika, mwenye 442, mwenye 351, mwenye ngapi 433, mwenye kila aina technique formation ndo anatumia pale kuhakikisha anapata ushindi. Yangu niliyoitumia ndo hiyo ya kujiteka kama Bwana Abdul Machuma. Watu wananipenda we ujui.
Kimji mume wangu. Kimji mume wangu. Nani kakwambia wanakupenda sasa hivi?
Huyo Famonga ansumbui, mtoto mdogo tu huyo. Mimi nitaibuka kifua mbele, nitapita door to door kwenye vyombo vya habari, nitatangaza tu kwamba wamemnunua, wamempa takrima hongo. Kwa hiyo kinachotokea wananipaka mimi matope ili wananchi msiniamini. Kwa nani ambaye hatoniamini mimi? Mimi kwanza picha linaanza, mimi nina nyota ya kupendwa.
La.
Watu wananikubali.
Hakuna anayekupenda hata huyu. Na kama ni mbinu mume wangu ungetumia mbinu nyingine, lakini sio kwa mbinu ulioitumia wewe. Yaani umechafuka hata utamaniki kabisa. Unajua utamaniki? Yaani utamaniki kabisa. Yaani mpaka nakuonea huruma. Yaani unajua nakuonea huruma. Nakuonea huruma kabisa ni mume wangu.
Wewe mimi ninapendwa wewe. Mimi ninapendwa wewe.
Wewe si haujui. Wewe hujui, wewe unaenda kwenye vikao vya mtu ambaye hatakusaidia chochote. Baadaye unisapoti mimi mme wako. Mimi watu waweze wakasadiki maneno chukuchuku. Umenielewa vizuri? Watasadiki maneno yangu ambayo mimi ninakataa lile tukio ambalo yule kalisema, kwa sababu watu walisadiki mwanzo nilipoambia tumetekwa. Hamna ambaye alibisha hilo swala, kwa sababu nimerudi nimeonekana kabisa kweli acting zangu zimekubalika, viwango vya Hollywood.